The railway network is not only a transport tool, but an economic tool to be able to uplift our people from poverty. Tukiangalia katika historia ya Kenya, the railway which was connecting Kenya and Uganda was called the Lunatic Express. Hiyo ilikuwa inashughulikia haja za wabeberu. It was for the colonial masters to extend their interest all the way to Uganda. And then post-independent, kwa sababu ya lack of priorities, sisi tukaua railway yetu. Ile jambo ambayo umefanya sasa kama rais ni kuhakikisha ya kwamba hawa Wakenya hawa watatoka katika poverty. Na ndio juzi tulikuwa tumezungumza tukasema ile railway ambayo imekuja Narok, mimi naona kila siku Tuesday, Wednesday, Saturday magari mingi inakuja kutoka Nairobi kununua mbuzi, kununua ng'ombe, alafu inawekwa kwa malori inaenda inakwama escarpment kwa masaa 8. Kuanzia sasa hiyo haitaifanyika tena. Sisi kama Wamasai tutachukua ng'ombe zetu tuzipeleke kwa market ili tuweze kutoka kwa umaskini. Narok County is a leading county in wheat production. Hiyo ngano huwa inanunuliwa na watu kutoka Mombasa, wanajiita Mombasa Millers. Sasa sisi ndio tutakuwa tukichukua hiyo ngano kutoka hapa kupeleka mpaka Mombasa ili tuweze ku increase the value na wakulima wetu wapate pesa. Ile jambo ambaye ningeomba na yeye utazungumza na agriculture minister ni tuweze ku implement ile sheria ya kuhakikisha kwamba tuko na stores mzuri za kuweza kuweka hiyo chakula ili iweze kuondoka. Zile stations pia ambazo zinafunguliwa tumekubaliana, na nimeshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu umehakikisha kwamba they'll be strategic, hazitakuwa tu kila mahali. Mimi ni mtu ambaye nimefurahi sana kwa sababu ya economy, na hiyo ndio itatusaidia.